In Raila's petition. Wanamulika hilo sana kuhusu petition ya baba na timu Azimio. Je, wana yapi ya kuwasilisha mahakamani? Atakuwa anazamia zaidi Melody Sinzore kuhusiana na hayo yanayowasilishwa mahakamani. Swali ni timu Azimio upande wa baba watatoboa? Ukurasa wa pili na tatu, mengi yatamulika hapo Melody, lakini kuna taarifa ambazo ningependa kuzamia, ikiwa ni taarifa kuhusu afya. Umesikia kwamba Nakuru kuna swine flu, inaitwa swine flu. He, homa ya nguruwe, swine flu.
Naam.
Lakini sasa kuna taarifa kinzani. Wizara ya Afya na maafisa wa kaunti ya Nakuru wote wanaonekana kutofautiana. Ministry officials said yesterday that none of the samples taken to the influenza reference laboratory following the Monday announcement turned positive for swine flu. Wizara ya Afya inasema sisi vipimo tumefanya, hatujapata matokeo yote ya swine flu. Nyinyi maafisa wa kaunti mmetoa wapi stori za swine flu? Mmetoa wapi? Mwanaulizwa. Hayo yako kwenye ukurasa wa 8. Ukurasa wa 6 na 7, how we plotted Uhuru's downfall, spilling the beans. Haya yanasemwa na nani? Na Gachagua. Anaangazia Rigathi Gachagua, ananukuliwa ukurasa wa 6 na 7 kwamba ikawaje kwamba timu UDA wakatoboa hivyo ngome ya Uhuru. Soma Gachagua anahadithia vile ambavyo walianza kujipanga kwamba life after Uhuru itakuwaje. Hatuwezi mtegemea sana huyu mzee. Akienda nyumbani, wengine wetu bado tunataka kubakia uwanjani. Tafanyaje? Jinsi walivyoanza na vile inavyoendelea. Ukurasa wa 6 na 7 gazeti la Daily Nation. Namalizia na ukurasa wa 24, kunazo taarifa ambazo ningependa kuangazia. Sikiza kwa makini. Wale wote ambao mmeteuliwa ama mmechaguliwa kwenye uchaguzi huu, sikizeni hii. Manake baada ya miaka 5 mtakuwa pia nyinyi historia. North Rift voters kicked out most of their ward reps. North Rift inasemekana MCA wengi walikula nje, walitemwa. More than 50% of the MCAs in each of the counties lost in the election huko North Rift. North Rift asilimia 50 walienda nyumbani.
Upesi alivyosema Atea, Raila inside Raila's evidence. Baadhi ya hoja ambazo Raila pamoja na Azimio wamewasilisha mahakamani kwamba ziweze kujadiliwa, hoja ambazo wanahisi kwamba zitabatilisha ushindi huu wa rais mteule William Ruto. Moja kati ya ama tatu kati ya hizi hoja kulingana na gazeti la The Standard ni hoja zipi? Mwanzo, uhalali wa form 34A. Cha kwanza ni uhalali wa form 34A. Cha pili, wanasema kwamba zile namba hazijakaa sawa. Ukifanya hesabu ya zile namba ambazo IEBC walitangaza haziendani kabisa, hazikupi 100% vizuri. Cha tatu, wanakuambia kwamba ukiangalia na ufanye hesabu zako, rais mteule William Ruto hakupata 50 plus 1 ambayo inahitajika kikatiba. Hakupata 50 plus 1%. Hakupata asilimia hiyo 50 plus 1. Kwa ni baadhi tu ya hoja ambazo Raila Amolo Odinga pamoja na Azimio wamepeleka kwenye mahakama wakisema kwamba mambo hayo yaweze kuangaliwa kwa undani zaidi. Katika ukurasa wa pili, wa 3, 4, 6 na 7, taarifa hizo zimechapishwa kikamilifu. Soma humo ndani upate hoja zingine ambazo zipo. Magavanas wako wapi ama magavana mko wapi? Katika ukurasa wa 10 gazeti la The Standard unaambiwa kwamba sasa hapa kuna kizungumkuti cha pending bills. Pending bills headache for new governors. Unakuja kwa ofisi, uko na county unafaa kuirun, unakuta county haijalipa kulipa na ni lazima walipe wale watu, manake walipata zile tenders kihalali na kazi wamefanya, lakini hawajalipwa. Invoice zinakusubiri juu ya meza. Unaambiwa ni takriban bilioni nyingi tu, bilioni 1.7 ambazo hazijalipwa across the 47 counties, bilioni 1.7. Kwa hiyo governors ambao wanaingia kwa hizi afisi zetu wanapata kizungumkuti. Hizo bills lazima wazilipe. Kazi zimefanywa na wakudai watakuwa wanadai. Kuna taarifa kuhusu watoto wetu, na hizi ni taarifa ambazo mimi napenda sana kuzisoma na kuziangalia kwa undani. CS Magoha now wants caning back in schools.
Katika ukurasa wa 8 Waziri Magoha amezungumza na akasema wazazi, si kwamba kila kitu anachotaka mtoto lazima umpe. Anasema huo si ukweli na hayo si maisha. No, uongo, haitokei hivyo eti kwamba kila kitu anachotaka mtoto lazima umpe. Anasema huo sio ukweli wa maisha. Anasema lazima turegeshe viboko shuleni ili tuweze kuboresha nidhamu ya watoto wetu. Return cane and arrest cases of students unrest, says CS Magoha. Amesema wanafunzi lazima wachapwe, lazima watoto waadhibiwe. Na akasema wazazi, hili jukumu la wanafunzi kuwanyoosha watoto wenu ama eti jukumu la walimu ndio wanafaa kuwatia nidhamu watoto wenu halifai kuwa hivyo. Mzazi unafaa wewe ndio umtie nidhamu mtoto wako pale nyumbani. Akienda ni sawa na gazeti la Taifa Leo. Kwa nini? Kwa sababu kuna kesi ambayo imewasilishwa mahakamani, kwa hiyo lazima kesi ikamilike kwanza. Ukurasa wa 9, utamu wa Taifa Leo ni dondoo. Atea, kuna mama hapa, mama mkwe.
Amefanya. Amefanya.
Wazee waonya mama ahame kwa binti yake alikokita kambi.
Eh? Ameenda.
Wazee waonya mama ahame kwa binti yake alikokita kambi.
Amekatalia huko.
Amehama kijiji chake, ameenda kule alikoolewa mtoto msichana.
Kwa huko tu.
Amekaa.
Ako tu. Haendi mahali.
Harudi nyumbani.
Kwa mtoto yake. Wazee, hata mngekuwa mshamnyanyua.